Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue ambayo kiukweli watu kama vile wamegeuzia kisogo kwa namna moja au nyingine. Ni kwa moja kati ya malejendari tunafahamu kwamba alikuwa yuko katika ana matatizo ya hapa na pale bwana ya kiafya. Tunamzungumzia PROFFESSOR JAY.
Bwana huyu alikuwa ni mbunge wa Mikumi na pia vile ni legendari wa mziki huu wa Bongo Flava. Bwana PROFFESSOR JAY ameinua mziki huu wa Bongo Flava kwa kiasi kikubwa sana na amemaanisha wazazi wengi kwamba mziki ni ajira kwa vijana, hivyo basi waache kufikiria uhuni na vitu ambavyo havipo sahihi katika mziki huu wa Bongo Flava. Ndio.
So PROFFESSOR JAY bwana, tunaona kwamba yuko kwa muda mrefu sana bwana anaumwa na ugonjwa wake japokuwa hujawekwa wazi, lakini mpaka sasa hivi inasemekana kwamba habari hazijasambaa sana mpya, lakini moja kati ya watu ambao ni wadau wa Konde Gang, Konde Music Worldwide bwana amefunguka vitu ambavyo vinaweza vikawa vinahusiana kwa namna moja au nyingine na ugonjwa ambao unamsumbua PROFFESSOR JAY na hali jinsi ilivyo. Ni kwamba PROFFESSOR JAY bwana inasemekana kwamba bado yuko hospitalini anapewa huduma za kiafya na bado anahitaji support.
Bwana, ukiangalia katika upande mwingine utagundua kile kipindi cha mwanzo watu na wasanii wengi walikuwa wakimjali sana mtu mzima PROFFESSOR JAY, lakini sasa hivi ni kama wamepotezea hivi.
Wamesahau kama wamesahau fulani.
Kama wamesahau fulani hivi, lakini sio jambo zuri na sio jambo ambalo linafanya vizuri. Inabidi tuende sawa kwa kuzingatia kwamba huu ni legendari wa mziki. Hivyo basi ni vizuri kama wanamziki wa Tanzania wa mziki wa Bongo Flava turudi nyuma na tumwangalie ndugu yetu PROFFESSOR JAY.
Sasa kwa mujibu wa wadau, mdau wa Konde Gang bwana amezungumzia hili swala, amesema kwamba PROFFESSOR JAY bado anaumwa na watu ambao wanaenda kumsupport bwana ni wasanii ambao ni wasanii wale wanaitwa malejendari, kwa sababu PROFFESSOR JAY bwana amefanya kazi kubwa sana katika game hii ya muziki bwana, kwa muda mrefu ameandaa njia, tunaweza kusema hivyo.
Yaani yule PROFFESSOR JAY ni kwamba ameandaa njia ya watu wengi ambao sasa hivi wamepita kwake. Ndio maana malejendari wanamheshimu na wanamuziki wa kizazi kipya bado wanamheshimu, ingawa tu ule ubinadamu wa kupotezea mtu akiwa anaumwa upo kawaida. Hivyo basi wasanii wengi wanatakiwa warudi nyuma sasa, umwangalie ndugu yetu na mambo yaendelee kwenda sawa kama zamani na aweze kupata afya njema na arudi katika kazi za kujenga taifa la Tanzania. Ndio.
So ndo hivyo bwana, kwa wao wasanii ambao wanapiga pesa sasa hivi bwana, wanatakiwa wawe wanafahamu kwamba wakina PROFFESSOR JAY bwana ndio waliowatengenezea mazingira tokea zamani mpaka sasa hivi bwana, game ya muziki inaonekana ina thamani na watu wanatengeneza fedha kama tunavyoona. So Abikubanga bwana amesema kwamba amesema kwamba watu ambao wanaenda kumuona PROFFESSOR JAY ni wasanii ambao malejendari wenzie, yani wasanii ambao walikuwa katika game wa kitambo.
Wa kitambo, ndio. Bwana, yani ukizungumzia wasanii wa kitambo ndio kama wakina PROFFESSOR JAY, wakina Juma Nature, Mwana FA, Lady Jaydee.
Mwana FA, AY.
Kwa hiyo ni watu ambao wa muda mrefu huko nyuma ambao alikuwa kiaso nao, sasa hivi ndio anaenda kumuona kwa kiasi kikubwa sana. Yaani hawa wanamuziki wa sasa hivi hawa Bongo Flava wakina nani sijui hawa wa sasa hivi hawa hawana time kabisa kabisa na mtu mzima PROFFESSOR JAY, lakini sio jambo zuri. Ni jambo la kushikamana wasanii kama wote, tuweze tukamwona mwenzetu na tuweze tukampa support ya kutosha, tusiwachie wasanii wa zamani. Wakina Juma Nature, wakina AY, wakina Mwana FA, sio kitu kizuri.
Ni kweli kabisa. So hivyo ndivyo jinsi mtu mzima bwana huyo hapa si mwingine Abi Kubanga bwana ameelezea hilo swala na amefikisha ujumbe kwamba PROFFESSOR JAY bado hali yake ya kiafya sio haijatengamaa.
Nzuri, sio nzuri.
Haijatengamaa kihivyo. Kwa hiyo watu walitakiwa msaada bwana, sio kwamba mpaka upeleke fedha au upeleke gunia la mchele au mahindi au vipi, hapana.
Hata kumuona tu.
Kumuona pia ni msaada tosha.
Hata ukimuona inampa faraja mwenyewe kwamba mtu fulani bwana amekuja kuniona.
Watu wananijali, wananikumbuka.
Kwa sababu ukienda kumuona mtu ina maana umeacha mambo yako mengi ya kuongeza kipato, umeenda kujali utu.
Ni kweli. Na umeonyesha thamani kwamba unamthamini mtu.
Ndio. Ndio.
So Abi Kubanga yuko sahihi sana hapa.
Abi Kubanga bwana ni mtu ambaye anatoa fakti muda mwingi. Ingawa watu wamekuwa wakimpotezea, lakini muda mwingi amekuwa akitoa fakti. Na ndio maana yupo karibu na Konde Gang, kama unavyofahamu, na pia vile vile anawakumbusha watu wa Konde Gang kwamba twendeni tukamwone jamani mwenzetu.
Ni kweli, ni kweli.
Twendeni tukamwone mwenzetu bwana PROFFESSOR JAY, tumpe moyo.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na Abi Kubanga bwana amesema hapa kwamba watu bwana waende wamkumbuke PROFFESSOR JAY bado yuko hospitalini, inatakiwa aonyeshe support ya kwenda tu pale, kuwepo tu pale kumsalimia na vitu vingine kama hivyo, inapendeza. Maana kuna malalamiko yametoka kwamba ni wasanii malejendari peke yao ndio wanaoonyesha hiyo support pamoja na viongozi wa serikali. Tumsikilize hapa kidogo Abikubanga and then tuendelee.
Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge rafiki zangu, msinitenge. Jamani wasanii, twendeni tukamwangalie PROFFESSOR JAY, wale ndo malegend. Twendeni kwa wingi ili tukamfariji PROFFESSOR JAY, au vipi bana? Wale ndo wametengeneza barabara ambayo nyinyi mnapita mnakimbia. Maana tunaambiwa wanaoenda pale ni wasanii wa zamani na viongozi. Wasanii wa sasa hivi hamuendi jamani, au vipi bana? Msijione nyinyi wa maana sana kwa sababu mko wazima. Hii dunia tu tunapita jamani, twendeni tukamwangalie PROFFESSOR JAY, tumfariji legend wetu. Wasanii tujitokeze kwa wingi tukamwangalie Prof Jize, au vipi bana? Hii dunia tusije tukajiona kwa sababu sisi wazima tukajiona kama ni wa maana sana. Msinitenge.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Abikubanga bwana.
Bwana Abikubanga ameongea vizuri sana. Amekwambia kwamba hii ni dunia tunapita.
Ni kweli kabisa.
Tusisahau watu wengine ambao wapo katika magonjwa ama wapo katika hali mbaya.
Kwa sababu
Kwa sababu huwezi jua wewe leo na kesho. Unaweza ukawa mzima leo, kesho ukamkona umu naye.
ni kweli kabisa, maana hata PROFFESSOR JAY naye pia hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba atakutwa na hiki au ugonjwa huu ambao yuko nao, kwa sababu alikuwa anaonekana juzi tu hapa ametoka kuachia ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, na hata habari za PROFFESSOR JAY kwamba ni mgonjwa ziliwashtua watu wengi.
Ndio. Hivyo. Ndio. Wengi mno.
Hawakutegemea kabisa kwamba kusikia kwamba PROFFESSOR JAY bwana ni mgonjwa mahututi kiasi kwamba mpaka anakuwepo katika wodi ya watu ya wagonjwa mahututi ya ICU.
Ndio, ni kweli kabisa kwamba hata mimi mwenyewe kilinishtua hicho kitu, lakini ni kwamba ndio hivyo binadamu. Kwa sababu binadamu bwana, ujafa hujaumbika, wenyewe wanasema. Unaweza ukawa mzima leo sasa hivi tunaongea hapa, kesho na kesho kutwa mtu yuko mahututi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, cha msingi tu kwamba tujaliane tukiwa hai, tujaliane tukiwa hai. Hivyo basi kama mtu anaumwa kama hivyo tumpe support, twende tukamuone. Abikubanga bwana amesema kwamba tukamuone, haijalishi ubebe chochote. Yaani hata ukienda kuona
Na sidhani kama kuna mahitaji ya chochote, sana sana ni support tu, kwa sababu hata issue ya matibabu yake serikali bwana imesema kwamba itasimamia huo mchongo mzima.
ndio. Inasimamia. Ndio. Kwa hiyo sasa hivi sioni kama kuna nguvu kubwa sana labda katika kuendesha tu familia yake ya PROFFESSOR JAY, mke wake na baadhi ya watu ambao wako nyuma ya PROFFESSOR JAY. Hivyo basi ndio nakusikiliza.
Na PROFFESSOR JAY tunafahamu kwamba ni mtu ambaye ametumikia hili taifa katika nyanja tofauti tofauti, ukiachana na burudani, muziki na vitu vingine kama hivyo, pia alikuwa mbunge bwana.
Ndio. Ndio, serikali inamtambua kaka.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Amefanya kazi njema kabisa kwa nadhani wananchi wa Mikumi kule wanafahamu jitihada na kazi ambayo PROFFESSOR JAY alikuwa anafanya kwa jimbo lile
Kiongozi huyu bwana ametengeneza njia huku kwenye mziki na pia vile ametengeneza njia huku katika maendeleo ya taifa na siasa kwa ujumla.
ya kisiasa na taifa kwa ujumla.
Lakini ni kwamba wasanii tushikamane, tukamwone mtu mzima PROFFESSOR JAY, Jeo Mitulinga.
So ukiwa kama mdau na wewe unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na hilo swala.
Utuambie wewe unatoa maoni gani, na pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update